Tunasoma kitabu cha Luka sura 2, tunaanza 17 na 27,
We'll look read in the book of Luke, chapter 2, 27, verse
tutashuka. Tunaanza 25 tushuke.
and read from 25.
Biblia inasema hivi: natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho wa Mungu Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa kuhani mkuu,
This is a person who was in high position.
alikuwa Yerusalemu, lakini Roho wa Mungu alimwambia hautakufa kabla hujamuona ambaye atazaliwa.
He was in Jerusalem. But the Spirit of God told you will not die until you see the one who will be born.
Haleluya. Kama leo mimi na wewe tuko hapa, sababu Mungu aliona tusikufe tumuone atakayezaliwa.
If today we are here, it's because God wanted us to live until we see who will be born.
Kwa sababu manake inaonekana kama Roho wa Mungu alimuonya hautakufa kabla hujamuona, manake inaonekana muda wake wa kufa ulikuwa ulishaenea.
If the Spirit warned him that he will not die until he sees, it's time to die.
Haleluya. Lakini akamwambia hautakufa kabla hujamuona.
But he told him, you will not die until you see him.
Ndio maana mimi na wewe tuko hapa kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
That is why me and you, we are here today to celebrate the birth of Jesus.
Saa zingine ni Roho wa Mungu ndiye ametuonya tutakufa kabla hatujamuona Yesu Kristo, kabla hatujashuhudia kuzaliwa kwake, kabla hatujamuona atakayeokoa Israeli.
Maybe it is the Spirit of God that said you will not die until you testify of the birth of Jesus. Before you've seen the one to save Israel.
Sio tena Israeli atakayeokoa, bali ni mimi na wewe.
It is not Israel that he will save, but it's me and you.
Amen. Mpigie Bwana mikono.
Let's clap